Bwana, tuko na mwamba kabisa, baba mzee Msumi, mwandamizi wa muda wote, piga namba zote uwanjani isipokuwa kipa tu. Kwema, lakini Kilichowaleta Zanzibar
Namshukuru Mungu. kimoja tu. Leo hii mechi yetu ni fainali. Leo ndio itakuja kama Yanga bingwa au Yanga sio bingwa. Kwa maana hiyo basi, nia mazumuni malengo yetu kwa kwamba tunapata point 3, tukifika Dar es Salaam tukafanya hitimisho.
Lakini ukiangalia vile ambavyo Azam alicheza kule Mwanza, haupati mashaka mashaka hivi, kwa sababu kama alikuwa pungufu mtu mmoja na akaweza kutia goli 3 mzee Msumi, leo anaanza akiwa ametimia magoli, I mean wachezaji 11 uwanjani.
Basi inawezekana hiyo kwa upungufu ndio tufanye tufungwe. Lakini kamilika tutawafunga kwa sababu timu nyingi anapopungua mmoja watu wanajituma sana kuziba pengo lilokuwa halipo. Lakini mnapoenea kuna mwingine wanamtegea mwenzie. Ndio kwa maana nyingi anatokea makosa madogo madogo, hatimaye tushawahi kucheza na Simba miaka ya nyuma tukiwa pungufu na tukaondoka nao mpaka dakika 90 kwenda kwenye matuta. Hiyo sio kigezo. Kikubwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kilichotolewa uwanja Amani kutafuta point 3, ambapo point 3 za leo ndio itakayofanya Yanga awe bingwa. Na tukipoteza leo ina maana tumevuliwa ubingwa. Na sasa tuko tayari. Tulishapoteza makombe mawili. Lazima tubaki na moja.
Kwa kumbe ukipigwa leo ubingwa wameshakuvua ubingwa.
Ndio maana yake.
Ambapo amekupiga Azam kwenye CRDB.
Ndio maana yake, kwa sababu ukipigwa leo unaweza kushana bila maana mpinzani wangu atapita njia nyepesi. Tunakimbizana kila kile tukipiga na bakia na pointi 2. Sasa ukipoteza 3 kuna nini? Kwa cha msingi leo iwe jua iwe mvua tunahitaji pointi 3.
Mkiwa na mechi ngumu nazileta Zanzibar mzee Msumi.
Unajua sio yote Tanzania. Na viwanja vingi mechi hizi zinapigwa kila sehemu. Kwa mfano leo sisi tunacheza hapa. Simba atakuwa yuko KMC.
No,
yuko Morogoro. KMC iko nani leo? Lazima kutakuwa kuna mechi. Alafu pili, isiyo kwa sababu kwa nini wanaitwa Amani? Mbona sisi tumekwenda kucheza kule JKT? Iko siku Simba na Yanga watakwenda kuzima hata Pemba au Manyara, yote ni sehemu ya Tanzania.
Lakini sisi tumeona hizi mechi za kimkakati.
Hamna.
Mechi zile za kimkakati zile. Na mkweli mkiwaleta hapa na kwa Guantanamo Bay kweli. Ndio tofauti tulio.
Au tofauti hamna. Timu wachezaji 11 uwanjani watakuwa 22 wale wale. Kwa sababu tofauti kwa hapo kwa Amani wanacheza 13 kwa 14. Lakini idadi ni ile ile, watu wale wale. Cha msingi kwa kuwa mmekuja. Na nyinyi ndio mnafanya michezo nchi, watu waipende na waielewe. Ndio mtakuwa mashuhuda. Baada hapo taarifa ziwafikia Watanzania na wasiokuwa Watanzania.
Sio kwamba kuna Allahu ya Allah ya Allah.
Hapana, hapana. Hakuna hiyo kitu hakuna.
Kuna bahati yenu.
Wala si wakatubahatisha. Tukishindwa tunajua tutashinda. Na hii niliwahi kulisema hata mechi na Simba kama tumezulumiwa. Hii penalti ya mchongo. Tulicheza nao Jumatano, Jumapili tukazima na Simba. Na hii imebadilika. Tumecheza Jumatano, Jumapili, leo Jumatano tunazima tena na Azam. Tusubiri muda ufike. Ule kwa karibu waje washuhudie, ule kwa mbali wakae kwenye TV, hatimaye tutapata majumuisho.
Kulinda uwanja mzee Msumi.
Kwa lipi? Tulinde uwanja kwa lipi? Hii timu yetu bwana inakwenda kisasa, ndio maana ina wakurugenzi, ina mkurugenzi wa mashindano, ina mkurugenzi wa ufundi, ina idara tofauti tofauti. Tunakwenda kisasa zaidi. Hii habari ya wewe sasa Yanga siku moja kwamba Yanga umesikia hapo wamechoma moto uwanjani, wamechimba mashimo, wamekoga watu uchi. Wale wanatumia jina la mnyama wanajifananisha na wanyama. Sisi lakini tuna hadhi mbili. Maana kuna neno binadamu na mtu. Lakini neno kina mbele tafasiri na kidogo inatoa mgawanyiko. Tunaposema binadamu ni maumbile. Hata yule mtoto mdogo anaweza kutembea bila nguo ni binadamu. Siku hizi wale mwendawazimu nasema wale wana matatizo ya afya ya akili ni binadamu. Lakini mtu unaojitambua huwezi kutoka nyumbani utajiweka sawa, kama kina mama warembo kama atajiangalia kwenye kioo, je, nimependeza? Sasa ile sifa ya utu ndio tunaitumia sisi. Matendo yetu yanakwenda ya kiutu, si ya kibinadamu.
Lakini ya mambo si hapo tu kwenye mpira.
Yako wapi? Yako Simba peke yake, ushaona wapi?
Mimi si nimeona pale Mmetumia jumba la maajabu.
wapi? Hakuna jumba la maajabu. Kwanza ile kitu kimoja, ile eneo lote linatawaliwa na jeshi. Sawa? Utasemaje
Lipo eneo la uwanja?
Hata ile eneo linagawanyishwa. Ile iko hoteli hapa Amani, kiko ndani ya uwanja. Ile kutoka pale ulipo uwanja na ile sema jumba la ajabu, panafika mita 200 au mita 100. Maana kanuni ya kafu nasema hata za tiketi wakae mita pale panafika.
Hizi ni hadithi tu, lakini yale yashapita, tunaangalia la leo.
Kumbe yapo tu haya.
Sema jumba la maajabu. Nasema hakuna jumba la maajabu. Lakini yashapita, sasa tunaangalia leo saa 10 ndio dira na mwelekeo wa klabu yetu.
Mechi zote zinapigwa leo saa 10. Unaamini ya leo hii ndio mechi kubwa ambayo inakuwa inafuatiliwa na
Yaani sana sana. Na ndio hata nyinyi mmevuka bahari kuja kuangalia. Kwani msike kaa KMC? Mnajua leo Amani leo ndio finali. Yanga kwamba anabaki na ubingwa wake au anapoteza kikombe cha tatu
leo hiyo.
Leo eh. Karibu tena.
Anasema anampongeza Bacca hajaomba msamaha. Ikiwezekana na leo pia. Ikiwezekana.
Unajua haki yake.
Ikiwezekana na Tena tu asiwazawadie.
leo. Na leo awazawadie tena.
Kama akijisikia raha mwenyewe.
awape Atie mwenyewe. Akikuna wengine watachomoa na tena watapata ushindi. Wala chuki sina mchezaji wetu. Katika mpira haya yanatokea, yapo. Kujifunga mwenyeji kitu cha kawaida. Sawa. Kwa hiyo isiyo kigezo, hiyo sababu inawezekana wazazi wataka kumharibia jina lake na sifa yake, lakini Bacca ni mchezaji wetu. Hamna mwana Yanga yote mzee kiongozi wa Yanga yote kasema lolote kuhusu Bacca. Huu ni unafiki. Ni hilo tu.
Nimeona kama anasema kwa mara ya kwanza nimeona Zaka ambaye ametumwa. Sio Zaka nimjua mimi. Yaani Zaka nimjua mimi sio aliongea.
Tutakutana tena baada ya kuisha mechi. Mimi na nyinyi tutaongea tena uwanja huu baada ya mechi kuisha. Basi. Nyinyi mlikuwa na show za mtafanya tusummarize. Haya. Sisi tunasema tutafanya majumuisho.
Kwa wametumwa.
Na nani? Azam wana timu yao, wengine wana timu yao. Hakuna mtu aliyotumwa. Hiyo ni fikra za kitoto. Kwani Azam uwakilisha hutaki? Sana upenda, kwani ubingwa alikuwa hautaki? Hata hizo timu za shuka daraja ubingwa ulikuwa unahitaji. Hakuna anayotumwa. Ni matokeo ya mchezo tu.
Tukutane KMC, eti KMC, tukutane Amani Complex.
Hapa hapa. Baada ya mwisho mpira tukutana uwanja ndio huu tutaongea tena.
Muito obrigado.
Asante sana.